Bwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Oh, watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, yeah. Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Yeah. Watosha.
Makofi kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Karibu mtu wa Mungu, utuongoze baba kwa lile ambalo Mungu amekupa jioni ya leo. Karibu zungumza na watu wa Mungu uliyepewa. Karibu, makofi, makofi. Karibu baba.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Ninaamini mnayo furaha.
I believe that you're happy.
Kwa sababu gani?
Why?
Yule mwenye habari mbaya
That one who owns the bad news went away since yesterday.
alienda tangu jana. Ili ujue mtoto ni mzuri,
For you to know the child is good,
Okutegeera nti omwana mulungi
anajulikana pale kwa kuonekana, ukimwagiza anaenda.
he's known when you command him, he goes.
ategerekeka bw'oba omutumye ng'agenda,
Lakini unaweza kuwa mtu
But you can be somebody
naye asobola kubeera omuntu
usiagizika.
who cannot be commanded.
atalagirirwa.
Lako ni lako.
You keep to your own affair.
Ekikyo kiba kikyo.
Wazazi waliagiza
And the parents commanded.
Abazadde balagirirwa.
uende shule,
You go to school,
Ogende ku ssomero,
uende shamba,
you go to the farm.
ogende mu nnimiro,
anakuagiza na kazi fulani hapo nyumbani
It's commanding you to do a certain work at home.
waliwo emirimu gyakulagira nagyo waka.
ili upendeze hawa wazazi,
For you to please the parents,
Bw'okusanyusa abazadde,
uwe mtoto wa kuagizika.
you must be a child that can be commanded.
beera omwana alagirirwa.
Hata hivi jioni ya leo
Even this evening,
N'olweggulo olwaleero
unasumbuka na mengi kwa sababu huagiziki.
you are suffering with so many things because you cannot be commanded.
obonaabona n'ebingi lwakuba tolagirirwa.
Mtu wa kuagizika
Anyone who can be commanded
Omuntu w'okulagirirwa
hawezi kusumbuka,
cannot suffer.
tasobola kuteganya.
maana anapoagizwa na kuenda,
Because once he's commanded and he goes,
Bw'alagirirwa n'agenda,
neno hilo linampendeza mzazi.
that thing will please the parent.
ekigambo ekyo kisanyusa omuzadde.
Ili upate mazuri kwa Mungu,
For you to get nice things from God,
Okufuna ebirungi ewa Katonda,
uwe mtu wa kuagizika.
you should be one who can be commanded.
beera omuntu alagirirwa.
Na kama unaagizika sasa,
And if you can be commanded now,
Bw'oba olagirirwa kati,
inawezekana ulikuwa na tabia njema ya kuagizika.
there's a possibility you have that good habit of being commanded.
Mungu alimwagiza
God commanded the human being.
Katonda yamulagirirwa
Adamu na Hawa,
He commanded Adam and Eve.
Adamu ne Kaawa
akamwambia
He told them,
n'abagamba,
matunda ya miti hii yote mtakula.
you can eat the fruits of all these trees.
ebibala by'emiti gino gyonna muyinza ogirya,
Ni agizo hilo,
That's a commandment.
ekyo kiragiro,
lakini huu msile matunda yake.
But don't eat the fruits of this tree.
naye kino temukiryangako.
Wakala.
They ate it.
Ne bakirya.
Hawakuwa masikini,
They were not poor.
Tebali baavu,
hawakuwa na shida,
They didn't have any problem.
tebalina kizibu kyonna,
hata wanatembea haoni shida.
In fact, they were walking without seeing any problems.
batambula nga tebalaba kizibu kyonna.
Hata wanatembea wawili,
And they were walking, two of them.
Bali batambula ababiri.
mume hawezi kumwambia Hawa, mbona uko uchi wewe?
The husband never told Eve, why are you naked?
Omusajja yali tasobola gamba Kaawa lwaki oli bwereere,
Na Hawa naye hawezi
And Eve also
ne Kaawa naye
kumwambia ndugu, mbona uko uchi?
wasn't telling the brother, why are you naked?
tasobola gamba oluganda lwaki oli bwereere.
Wanacheka, wanacheka, wanafuraha, wanatembea wakienda.
They laughed and were happy, walking along and going.
Baseka nga balina essanyu nga batambulira wamu,
Lakini walipokula tunda
But when they ate the fruit,
naye bwe bali ekibala
ambao waliagizwa wasile,
which they were commanded not to eat,
gye balagirirwa obutalyanga,
shida ikaanzia hapo.
the problem started from there.
ebizibu ne bitandikira awo.
Hata waimbaji wameimba hapo,
The singers have just sung here.
N'abayimbi bakava kuyimba
kama namheshimu Mungu
If you honor God,
Oba owa Katonda ekitiibwa,
utamtolea Mungu zaka na sadaka.
you'll offer to God the tithe and alms.
oliwayo ekimu ky'ekumi.
Sasa waliacha kuagizika.
Now they stopped being commanded.
Baleka okulagirirwa.
Dada na ndugu uliye hapa jioni ya leo,
Brother and sister who are here this evening,
Waluganda ne mwannyinaze ali wano olwaleero,
kinachosababisha mateso,
the thing that causes all the persecution,
ekireeta ekibonyoobonyo,
uliacha kuagizika.
you stop being commanded.
waleka okulagirirwa.
Na mtu akuagizika,
And anyone who can be commanded,
Ate omuntu alagirirwa
kuna kitu atapokea kutoka kwa Mungu.
there's something he'll receive right from God.
waliwo ky'anayaniriza okuva eri Katonda.
Kwanza utakuwa na uwezo
First of all, you'll have the power
Olibeera n'obuyinza
na mamlaka
and authority
n'amaanyi
juu ya kila pepo.
over every devil.
ku muzimu gwonna,
Maana shetani haagiziki
Because the devil cannot be commanded,
lwakuba Setaani talagirirwa,
na wewe unaagizika.
and you can be commanded.
ate gw'olagirirwa.
Shetani hatakaa hapo.
The devil will never stay there.
Setaani tajja kubeera awo.
Amen.
Amen.
Yohana 9
The book of John chapter 9,
Yokaana 9
mstari wa 10
verse 10
olunyiriri olwa 10
mpaka 11.
up to 11.
okutuusa 11.
Niko kwa neno kuagizika.
I'm in this word being commanded.
Ndi ku kigambo eky'okulagirirwa.
Hili neno si langu.
Now this word is not mine.
Ekigambo kino si kyange,
Mimi mwenyewe liliniponya
It healed me
nze kennyini kyamponya
kwa kule kuagizika.
by being commanded.
ku lw'okulagirirwa.
Hata niko hapa ni
Now I'm here.
Era ndi wano
kuagizwa na huyo Mungu.
It's just being commanded by God.
ku lw'okulagirirwa ne Katonda.
Akaniambia nenda Uganda Mbale.
He told me, we go to Uganda, a place called Mbale.
Yaŋŋambye genda mu Uganda e Mbale,
Kuna ndugu zako hapo
There are your brethren there.
waliwo baganda baawo
wananipenda mimi Mungu.
They love me, God.
banjagala nze Katonda,
Kawaambie waagizike.
Go and tell them to receive commandment.
Ndio niko hapa kuambia muagizike.
obagambe balagirirwe.
That's why I'm here to tell you to be commanded.
Kyeva ndi wano bagamba mulagirirwe.
Hebu soma.
Read, please.
Tusomere.
Basi akawaambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope, akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Therefore they said to him, how were your eyes opened? He answered and said, a man called Jesus made clay and anointed my eyes and said to me, go to the pool of Siloam and wash. So I went and washed, and I received my sight.
Amen.
Amen.
Yeye haoni tayari.
He was already not seeing.
Ye yali talaba,
Tena akapakwa matope, giza likaongezeka hapo.
And was anointed with clay, so there was more darkness there.
n'asiigibwa ettaka mu maaso ate ekizikiza ne kyeyongera.
Pengine kama ni mimi na wewe,
If it were me and you,
Singa kyali nze naawe,
pengine ungemwambia wewe Yesu nisamehe.
maybe we would say, Jesus, forgive me.
wandigambye Yesu tusonyiwe.
Mimi nilikuwa natarajia mwangaza kidogo.
I wanted to get at least a little bit light.
Nali nsuubirako ekitangaala katono,
Wewe unaongeza giza.
But look at this, you're increasing the darkness.
gw'oli kwongera ekizikiza,
Nitakuja kesho niombee.
No, I'll come tomorrow for you to pray for me.
n'ajja enkya onsabire.
Akatulia,
But he was calm down there.
Naye yatebenkera,
akapakwa matope.
He was anointed with mud.
n'asiigibwa ettosi,
Akatulia,
He stayed very calm.
n'atebenkera,
akapakwa matope.
He was anointed with mud.
Halafu akaagizwa,
n'asiigibwa ettosi, n'alagirirwa,
Then he was commanded,
nenda Siloamu
go to Siloam, the pool called Siloam,
genda Siloamu
ukaoge,
and wash.
onaabe,
utapata kuona.
You will be able to see.
ojja kulaba.
Matope yamepakwa hivi.
He had been anointed with mud.
Ettosi nga zisiigiddwa mu maaso ge.
Mtu asiye na roho ya kuagizika hawezi
Anyone of the spirit that can be commanded
Omuntu atalina omwoyo gw'okulagirirwa
kutoka mabayani.
can never get out of evil things.
tasobola kuva mu bibi,
Hawezi.
He cannot.
tasobola.
Wewe unataka kuendeshiwe gari ndio uende.
You want a car to be hired for you before you go?
Oyagala ogambibwa ki olyoka ogende?
Yeye alipakwa tope na
But it was anointed with mud,
Oli bamusiiga
akaambiwa
and it was told,
ettosi ne bamugamba
maagizo ni haya, nenda
these are the commandments right now.
ebiragiro byebyo,
Siloamu.
Go to Siloam.
genda e Siloamu.
Basi akaanza.
Then he started.
N'atandika
Nikuuliza Siloamu, je, nimekaribia?
He was just asking, have I approached Siloam?
Akaambiwa ni mbele.
He was told it's ahead there.
ne bamugamba nti mu maaso.
Hao ni je afanyeje?
He wasn't able to see what to do.
Yandirabye atya?
Lakini akafuata yale maagizo.
But he followed the commandments all the same.
Naye yagoberera ebiragiro,
Akafuata yale maagizo.
He followed the commands.
Hata wewe ungekuwa umepona kitambo.
n'agoberera ebiragiro.
You would have got it long time ago, even you.
Yandibanga yatuuseyo dda.
Inawezekana uliombewa mahala fulani na mahala fulani, hata hapa
There was a possibility that I prayed for a certain place, another place, and even here.
Kisoboka tewasabirwa wantu gindi ne gindi na wano.
hujapata. Kwa nini?
Why haven't you got
Roho ya kuagizika.
Tokkirizangako
the spirit of receiving commands?
Je, utaagizika jioni ya leo?
omwoyo gw'okulagirirwa.
Now we will be commanded this evening.
Onaalagirirwa akawungeezi k'olwaleero?
Itakuwa ni furaha kubwa kwako
It will be very great joy to you
Kinaaba kya ssanyu gy'oli
uagizwe na uende
that you get commanded and you go.
olagirirwe ate ogende,
na ukafanye vile umeagizwa.
And you do exactly what you have been commanded to do.
ate okole nga bwe walagirwa okukola.
Watu wengi wanaagizwa,
Many people are commanded.
Abantu bangi balagirirwa,
nenda kanisani,
Go to the church.
genda mu kanisa,
nenda ukaombewe,
Go and be prayed for.
genda osabirwe,
fuatana na watu wa Mungu.
Follow the people of God.
goberera n'abantu ba Katonda.
Wewe ukiwaona unawatoroka.
But when you see them, you escape.
Bw'obalaba obadduka.
Mungu hakuagizi utoroke,
God didn't tell you to escape from them.
Katonda takulagirira okubaddukako,
anakuagiza ufuate.
He's telling you to follow them.
akulagirira obagoberere.
Ni wangapi leo huwa wana magonjwa?
How many people have become sick?
Wengi tu.
So many indeed.
Bameka abalina endwadde? Bangi nnyo.
Sasa zile tope,
Now the mud,
Ettosi liri
yale si madaraka,
those are not responsibilities.
obwo si bukulu,
hiyo ni fedheha.
And that is great shame.
ezo nnaku.
Nafikiri ataweka mkono mimi.
I thought he put his hand on me.
Nalowooza alinteekako omukono gwe,
Yeye anafanya kutema mate chini,
But he spits down
n'awanda wansi,
halafu anakoroga matope,
and then he mixes up the mud
n'atabula etosi,
halafu anabandika kwa macho, halafu
and then put it on my eyes.
n'ateeka mu maaso,
anamwambia nenda.
Then he tells me to go.
n'aŋŋamba nti genda.
Kama ni wewe na mimi tunarudi, hatuendi.
If it were you and I, would return, we would never go.
Singa yali gwe nange tetwandigenze,
Maana unajua huyu mtu anataka kunitesa huyu.
Because you know this one wants to torment me.
nti omuntu ono ayagala kumbonyaabonya,
Lakini yeye akafuata.
But he followed.
naye ye yagoberera,
Akafuata.
He just followed.
n'agoberera,
Hata leo anafuata.
He's still following even today.
n'olwaleero akyagoberera.
Wewe nawe kubali kuagizika.
You better agree to have those commands upon you.
Naawe ekkiriza okulagirirwa.
Mtu akuagizika, hata
Anyone who can be commanded,
Omuntu okulagirirwa,
mtoto nyumbani.
even a child at home,
wadde omwana waka,
Akiwa mtoto akuagizika,
if it's a child that can be commanded,
abeera omwana w'okulagirirwa,
yeye haombi chakula.
he won't ask for food.
ye tasaba mmere,
Mamake anampa tu.
His mother will just give him.
maama we amuwa buwi.
Ameagizwa aende shamba, ameenda.
He's been commanded to go to the farm, he's gone.
Alagirwa ogenda mu nnimiro n'agenda,
Ameagizwa aende akachunge mbuzi, ameenda.
He's been commanded to go and tend goats, he goes.
n'amulagira nti genda olunde embuzi, n'agenda.
Chakula kikianza kupikwa,
Once they start cooking food,
Emmere bw'etandika okufumbibwa,
mama anasema mnajua fulani hayuko hapa,
the mother said, you know, so and so is not here.
muweke chakula.
maama agamba terekera gundi taliiwo wano.
Keep his food ready.
Na ukitaka kupona,
And if you want to get healed,
Oba oyagala kuwona,
Yesu awe karibu na wewe.
Jesus to be close to you.
Yesu abeere kumpi naawe.
Yeye mwenyewe alitumwa,
He was sent, first of all.
Ye mwennyini yatuumibwa
akaagizwa,
He was commanded,
n'alagirirwa,
nenda huko duniani.
go to the earth.
genda eyo ku nsi.
Kuna watu wanakufa dhambini.
There are people who are dying in sin.
Waliwo abantu abafa mu bibi,
Uwe mwaminifu huko atakufa.
We should be faithful there unto death.
beera mwesigwa eyo ate ofe.
Yesu alitoka mbinguni
Jesus came from heaven,
Yesu yava mu ggulu,
na alijua atazikwa, atakufa tena azikwe,
and he knew that was going to die and be buried.
yategeera nti agenda kufa aziikibwe,
na akakubali.
And he accepted that.
ate yakkiriza.
Ni mara ngapi ndugu zangu tunaagizwa maneno na Mungu?
How many times are we commanded some things by God?
Si uende,
Emirundi emeka gye tulagirwa ebigambo ne Katonda?
Why don't you go?
Lwaki togenda?
si uende
Why don't you go
Lwaki togenda
ukaombewe,
and be prayed for?
osabirwe?
si uende ukaulize maneno kwa watu wa Mungu.
Why don't you go and ask for words from the people of God?
Togenda n'obuuza ebigambo eri abaddu ba Katonda.
Sisi tukatafuta mawe na fimbo
But you look for stones and sticks
Ffe tetunona amayinja n'emiggo
kupiga watu wa Mungu,
to beat the people of God.
okuba abantu ba Katonda,
hata wengine kuuawa.
And some were even killed.
n'abamu okuttibwa
Amen.
Amen.
Na kufukuzwa makanisani.
And be chased out of churches.
n'okubagoba mu makanisa.
Mungu anasema
Now God is saying
Katonda agamba
damu iliyomwagika
that blood that was shed
omusaayi ogwayiika
wakati huo iko juu
at that time
mu biseera ebyo
ya kizazi hiki.
is upon this generation.
eri ku zzadde lino.
Kuna watu waliua manabii.
There are people who killed prophets.
Waliwo abantu abatta abanabbi,
Kuna watu walioua manabii.
And there are people who killed the prophets.
waliwo abantu abatta abanabbi,
Watu wa Mungu.
People of God.
abaddu ba Katonda,
Wakina Habeli,
People like Abel.
ba Abiri,
watu wengi tu.
Very many people indeed.
abantu bangi.
Sasa Mungu anasema
Now God says
Katonda agamba
hukumu itakuja kwa kizazi hiki.
the judgment will come into this generation.
omusango gugenda kujja ku zzadde lino.
Ndio naona kizazi hiki
So find this generation,
Kyeva olaba ezzadde lino
hajui maonyo.
they don't know anything about the admonitions.
tebamanyi okulabulwa.
Mtoto anaonywa,
A child is warned,
Omwana alabulwa
yeye anamwambia mamake,
and he tells his mother,
n'agamba maama we,
kama umechoka kula sima nifuate fuate.
if you are tired of eating food, follow me.
oba wakoowa okulya kawunga ngoberera.
Hai.
What's that?
Mtu huchoka kula chakula kweli?
Can one get tired of eating food?
Omuntu ddala akoowa kulya mmere.
Haya, anachapwa na mama.
Okay, he's whipped by the mother.
Oba oluusi maama we n'amukuba.
Unaona anatafuta mawe.
You see him looking for stones.
N'omulaba naye anoonya ejjinja.
Anamwambia mamake, songea.
And tells his mother, okay, come closer.
Agenda eri maama we n'amugamba nti semberera.
Wewe songea, kama unajitaka songea.
Just come closer if you want yourself.
Kama unajikataa.
If you're refusing yourself.
Oba weegaanye nesemberera.
Mama akiangalia hiyo mawe,
When the mother sees the stones,
Maama bw'alaba ejjinja
anamwambia haya, kama umekuwa mume, haya
she says, if you become a man now, that's all right.
n'amugamba nti oba ofuuse musajja kale
utajikuna wewe duniani hapa.
You scratch yourself on this so much.
olyetakula ku nsi kuno.
Mama
Your mother.
Maama wo
ndio unaona
That's what you find.
kyeva olaba
kuna vizazi vingine
There are certain generations,
waliwo ezzadde erimu
hata si kwamba wameokoka,
it's not that they're saved,
so ti nti balokoka,
lakini wana neno heshimu baba na mama
but they have this thing, honor your father and mother,
naye balina okussaamu bazadde baabwe ekitiibwa
ili upate heri.
for you to get any blessedness.
balyoka bafune emikisa.
Lakini watoto wetu
But our children,
Naye abaana baffe
kafupi kenyewe, kafupi kenyewe.
you find it so short.
akampi kennyini
Anaambiwa na mamake ondoka hapo.
It's told by his mother, leave the place.
maama wamugamba vaawo wano,
Akiambiwa unaona anafanya hivi.
I was told you see him doing this.
bw'amugamba nga nyeenya ebulago,
Sina kwambia wewe ondoke hapo.
But I'm telling you to depart from that place.
sikugambye okuvaawo wano,
Haya, ngoja nije kutandike hapo.
Okay, well, I'm coming to beat you. I'm coming to beat you.
kale kanzije nkukube.
Anashika fimbo mama.
Then the mother picks up a
Na yeye anachukua jiwe.
Maama we n'akwata omuggo
and he picks up a stone.
Anasema haya, songea.
He says, okay, come closer.
Kama unajitaka wewe
ng'agamba maama we kale sembera,
If you understand, just try it.
songea, jaribu.
kati sembera genda olabe.
Ndio unaona shida zinaanza, mtu angali katoto kadogo hivi.
That's why you find problems starting from when he's still very small.
Kyeva ebizibu bitandika omuntu ng'akyali muto.
Kama ni kusoma unasoma, hata utie maji kwenye ndoo, utie miguu yako humu.
If it's reading, maybe you put some water in the bucket and put your feet in there
Hata unataka kusitadi
Bw'oba okusoma osoma n'oteeka n'amazzi mu bbafu n'oteekako ebigere
that you want to study, lest you sleep.
usije ukalala.
oleme okwebaka,
Hiyo baridi kwa maji inaisha, na wewe ndio umefanya iwe baridi.
Now the water in the cold water, the water becomes hot because of you.
Inakuwa joto sasa. Hata uone umelala unaamuka miguu iko kwa ndoo.
n'obunyogovu mu mazzi ne buvaawo ne bukuma
And you find yourself asleep and the legs are inside the bucket.
Haya, unatoka hapo nenda kitandani.
ne weebaka nga ebigere byo biri mu baketi,
Okay, you leave that place and go to bed
Ni mpaka utakapotubu.
n'ovaawo n'ogenda ku kitanda.
until you repent.
Oyagala kwenenya.
Je, mnataka kupita mtihani?
Now, do you want to pass the examinations?
Ye mwagala kuyita ebigezo,
Mnataka masomo yawe mazuri?
Do you want your lessons to be so good?
mwagala kusoma kwamwe kubeere kulungi,
Turudi tuagizike.
Let's return and start receiving instructions.
tuddeyo tulagirirwe.
Mtu asiyeagizika.
Anyone who cannot be instructed,
Omuntu atalagirirwa,
Ndio naona mtu ameolewa.
that's what find one is married.
olaba omuntu yafumbirwa
Ulitaka mwenyewe mume huyo kaolewa.
You wanted that man who married you.
mwennyini, wayagala omusajja oyo n'ofumbirwa naye,
Atafika wakati
There'll come a time
ekiseera kirituuka
anakuagiza kazi yake.
when he'll instruct you to do his work.
akulagirira okukola emirimu gye,
Wewe nao unazungumza naye hivi hivi.
And you'll be talking to him.
naawe omugamba bw'oti,
Sitafanya hiyo kazi, wewe kafanye mwenyewe.
I won't do that work. Go and do it yourself.
sijja kukola emirimu gyo, gwe kennyini kikole.
Mlikosana lini?
When did you disagree?
Mwanyizagana ddi?
Hata kule mlivyoandikiana kule kanisani,
And so when you wrote your certificate in the church,
Nga bwe mwayagala ne mwagalana mu kanisa,
unatia sahihi kwa ajili ya huyu.
you signed because of this man.
n'oteekamu ekyenkumu ku lw'oyo,
Umesahau kwamba ulitia sahihi.
You've forgotten that you signed.
weerabira nti wateekamu ekyenkumu,
Sasa unanena vile unavyotaka.
Now you're saying anything you want.
kati n'oyogera kyonna ky'oyagala.
A sin
Dhambi ni mtu ana roho isiyoagizika.
Ekibi
is one with a spirit that cannot be instructed.
Ukitaka Mungu akuokoe,
omuntu alina omwoyo gutalagirirwa.
If you want God to save you,
Oba oyagala Katonda kulokole,
ukitaka Mungu akuinue maishani mwako,
if you want God to uplift you in your life,
oba oyagala Katonda kuyimuse mu bulamu bwo,
yep, you should be one who can be commanded.
uwe mtu wa kuagizika. Hata jioni ya leo
beera omuntu alagirirwa.
Even this evening,
N'akawungeezi k'olwaleero
umwambie Mungu, nipe roho ya kuagizika.
you tell God, give me a spirit that can be commanded.
gamba Katonda mpa omwoyo gw'okulagirirwa.
Sasa kama huagiziki,
Now, if you cannot be commanded,
Oba tolagirirwa,
wengine hushindana hata na yule bosi wake.
some compete even with their own bosses.
abamu bawaakana ne bakama baabwe.
Ningetaka uondoke hapa,
I'd like you to leave this place.
Nandyagadde oleke wano,
kuna mahala fulani
There's a certain place.
waliwo awantu gindi,
kuna shida hapo imetokea.
There's a problem that has come up there.
waliwo ekizibu ekivuddewo,
Mimi kama ni kunifuta kazi unifute, siendi huko.
If it means sucking me, suck me off my job, I won't go there.
oba okungoba ku mirimu ngoba naye eyo sigenda.
Kizazi
This generation,
hiki kizazi, ukisoma Biblia nakwambia
Ezzadde lino,
if you read the Bible, it tells you
bw'osoma Bayibuli ekugamba
ni kizazi kilichomwaga damu.
it's the generation that shed blood.
ly'ezzadde lyayiwa omusaayi,
Sasa hana hofu,
Now it has no fear anymore.
tebalina kutya kwonna,
sasa hana hukumu.
It doesn't have any condemnation in him.
tebalina musango ku bo.
Ndugu mmoja kule Mombasa
One brother in Mombasa
Wooluganda omu eyo e Mombasa
anazungumza na babake
is talking to his father
ng'ayogera n'ekitaawe
kuhusu mambo ya shamba.
about the affairs of their farm.
ku by'ettaka lyabwe,
Aliruka na kisu
He jumped up with a knife in his hand
na kumdunga babake na akafa hapo hapo.
ye n'afuluma n'ekiso
and stabbed his father and killed him right there.
n'afumita kitaawe n'amutta.
Haya, huyu
Okay, this one.
Kale oyo
unafikiri atakuwa na maisha namna gani?
What type of life do you think he'll have?
bulamu ki bw'anaabeera nabwo?
Akamwambia Yesu,
Peter told Jesus,
Peetero yagamba Yesu,
kama ni wewe,
if it is you,
bw'ebeera nti ye ggwe,
niamuru nije juu ya maji.
command me to walk on the water.
Hata wewe unaweza ukaomba hivyo.
ndagirira ntambulire mu mazzi.
You can pray like that also.
Naawe osobola kusaba bw'otyo.
Ikiwa Bwana Yesu ulikufa
If you died, Lord Jesus,
Oba
kwa ajili yangu,
for my sake,
Yesu yafa ku lwange,
Bwana niwezeshe
enable me then, Lord,
Mukama nsobozesa
kuja kwa yale yako,
to go to your affairs,
okutambulira mu bibyo,
kuja kwa yale yako,
to come into your affairs,
okujja mu bibyo,
ili tuone faida ya kuokoka.
so I may see the benefit of salvation.
tulabe emigaso gy'okulokoka.
Utasemaje una Yesu moyoni
How do you say you have Jesus in your heart
Ogamba otya nti olina Yesu mu mwoyo gwo,
na una uchungu mwingi?
and you have lots of bitterness?
ate oli wa busungu bungi?
Wengine hata wakichokozwa.
When some are provoked,
Abalala bwe balumbibwa,
Niliona mtu mmoja kule Eldoret.
I saw one man somewhere in Eldoret.
nalaba omuntu omu e Eldoret,
Tumeingia kwa matatu,
We had boarded a matatu.
twayingira mu kamunye,
mimi natoka tauni
I was from the town.
twalivudde mu tawuni,
na huyu naye anatoka tauni.
And this man also was from the town.
oyo naye yali avudde mu kibuga.
Sasa kosa lingine ni hili.
You know, there's another mistake there.
Waliwo ensobi endala liino,
Alikuwa ana ile picha ya msalaba vile vidogo.
He had a cross on his chest, a small one.
yali alina akafaananyi k'omusalaba mu bulago bwe,
Amefika stage pale,
He had gone to the stage there,
atuuse ku siteegi,
mimi nimelipa,
had paid.
nze nsasudde,
akaambiwa yeye lete tikiti yako.
He was told, bring your fare.
ne bamugamba leeta ssente zo,
Akaambiwa mimi nimetoa.
He said, I've already given out.
n'agamba nti nze nkuwadde.
Anaambiwa na taniboy, umetoa saa ngapi?
He was told by the conductor, what time did you pay?
Boyi n'agamba nti owaddeyo ssaawa
Mzee lete pesa yangu bwana.
Give me my money, old man.
leeta ssente zange.
Akaanza.
He started.
Nafikiri wewe unaleta mchezo.
N'atandika n'azinga omukono,
Haya njoo sasa.
I think, okay, you come.
n'amugamba nti kale jangu,
Na msalaba uko hapa.
You can come now. And there's a cross here.
ate nga alina omusalaba mu bulago.
Unaona hiyo maneno hayo?
You see those things?
Olaba ebintu ng'ebyo,
Ngumi zinakunjwa hapa.
Okay, he was folding his
Na msalaba wa Yesu uko hapa, hata yuko hivi.
azinga ŋŋumi,
fist with the cross of Jesus on his chest.
ate ng'alina omusalaba gwa Yesu mu bulago bwe.
Haya, tumwambie Mungu jioni ya leo,
Now let's tell God this evening then,
Tugambe Katonda olw'eggulo
mimi ni muasi
I'm a rebel,
lwaleero nti nze ndi mujeemu,
na Mungu atatuokoa.
and God will save us.
Katonda ajja tulokola.
Je, mko tayari kuokolewa?
Are you ready to be saved then?
Onakkiriza Katonda akulokole?
Hawaoni aibu kupiga mtu.
And some are not ashamed of beating somebody.
Abamu tebalina nsonyi kukuba muntu.
Maana anasingizia kwamba Yesu alichapa watu kanisani.
Because slanders that Jesus whipped people in the church.
Awayiriza nti Yesu yakuba abantu mu makanisa.
Sasa wewe
Now then,
Kati gwe
unataka kuokoka
you want to be saved.
oyagala kulokoka
na huko moyoni kumejaa maneno machafu.
And you have so full of so many dirty things in your heart.
ate nga mu mwoyo gw'ojjudde ebibi.
Mungu anasema
Now God says,
Katonda agamba
kanisa ni nyumba ya Mungu.
the church is the house of God.
kanisa nnyumba ya Katonda.
Sasa tutafute jioni ya leo.
Now let's seek this evening.
Je,
Tunoonye olweggulo lwaleero,
Now then,
umutu wa kuagizika?
are you a person who can be commanded?
Mungu anaangalia hilo.
oli muntu alagirirwa.
That's what God is looking at.
Katonda ekyo ky'alaba.
Mungu anatafuta
God is seeking
Katonda anoonya
jioni ya leo.
this evening.
olweggulo lwaleero.
Na ukitaka kujua ni yeye anazungumza,
And if you want to know it is him who is talking,
Oba oyagala kutegeera nti ye yayogera,
wewe toka mahala pako kule moyoni,
just get out of your place in your heart
va awantu wo mu mwoyo gwo
umwambie Mungu nataka uniokoe.
and tell God, I want you to save me.
Umwambie Mungu nataka uniponye.
ogambe Katonda njagala ondokole, Mukama njagala omponye,
Tell God, I want you to heal me.
Ninahitaji msamaha Mungu kutoka kwako.
I need your forgiveness, God.
neetaaga okusonyiyibwa kwo Katonda,
Nilikuasi Mungu,
I rebelled against you, God.
nakujeemera Katonda,
siagiziki, lakini nimekubali
I cannot be commanded.
siragirirwa,
kutoka leo.
But I've agreed from today.
naye nzikirizza okuva olwaleero,
Nimesadiki kutoka leo.
I've trusted from today.
nzikirizza okuva olwaleero,
Na nimeamua kutoka leo
And I've decided from today
nsazeewo okuva olwaleero
niende katika maagizo yako.
that I may move according to your commandments,
ntambulire mu
Nikae katika maagizo
that I
biragiro byo,
yako.
may abide in your commands.
ntambulire mu biragiro byo.
Amen.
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 Kwa sababu Yesu anataka kuponya watu,
Because Jesus wants to heal people.
Lwakuba Yesu ayagala kuwonya abantu,
lakini kila mmoja
But each one of us
naye buli kinoomu
ana maneno yake.
has his own affairs.
alina ebigambo bye.
Yule kipofu,
That blind man,
Oli omuzibe,
na kuna vipofu wengi hata leo,
and there's so many blind people even today.
waliwo abazibe bangi n'olwaleero.
kila mtu ana agizo lake.
Each one is commanded of what to do.
Buli kinoomu alagirirwa ekikye.
Huyu alipakwa matope,
This one was smeared with mud,
Oli yasigibwa ettosi,
akiangaliwa kiburi chake kitatoka wapi?
looking at where his pride came from.
Ndio akazidi kunyenyekea,
alabibwe ekyejo kye kinavaawa,
Then he continued humbling himself down.
ne yeeyongera okwewombeka,
akazidi kunyenyekea
He continued humbling himself down,
ne yeeyongera okwewombeka,
na akaponywa.
and he was healed.
Sisi nasi
n'awonyezebwa.
We too
Ffe naffe
una nafasi nzuri sana
have such a very good opportunity right now.
waliwo akaganya akalungi
jioni ya leo.
This evening,
olweggulo olwaleero.
Unasikia neno la Mungu.
you heard the word of God.
Oli kuwulira ekigambo kya Katonda.
Katika yote hayo,
In all those things.
Mu byonna bino
tena uwe na madakika nyumbani mwako.
And you have some few minutes in your house.
obeereko n'eddakiika mu maka go
Umemaliza shughuli zako,
You finish your cares.
ng'omaze emirimu gyo gyonna,
unaenda kupiga goti nyumbani mwako.
You're going to kneel down in your house.
n'ofukamira mu nnyumba yo,
Mwambie Mungu, nataka rehema zako.
Tell God, I just need your mercies.
n'ogamba nti Mukama njagala okusaasirwa kwo,
Nimekuasi kwa mengi tu,
I've rebelled in so many ways against you.
nkujemedde mu bingi,
unisamehe
Just forgive me.
onsonyiwe
kutoka leo.
From today.
okuva olwaleero.
Hakika ukafanye hivyo.
Surely if you do that,
Mazima bw'onaakola bw'otyo,
Mara nyingine ufanye hivyo, we
sometimes you do that again.
naye bw'okola bw'otyo
mwenyewe
Then you Yourself.
Gwe kennyini
Utamshuhudia jirani yako.
You'll testify to your neighbor.
onajjulira eri omuliraanwa wo.
Utamshuhudia jirani yako.
You'll testify to your neighbor.
Onajjulira omuliraanwa wo.
Mbona naona mabadiliko?
Why am I seeing changes?
Lwaki ndaba enkyukakyuka?
Mbona naona mabadiliko?
Why is it that I'm seeing changes?
Lwaki ndaba enkyukakyuka?
Kwa sababu
Oh yes, because
Lwakuba
ulikubali
I agreed.
wakkiriza
roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
omwoyo
Nauliza,
I'm asking,
gw'obujeemu. Mbuuza,
roho ya uasi mnaijua kuasi ni nini?
do you know what it is to rebel?
omwoyo gw'obujeemu omanyi obujeemu kye ki?
Mnaambie wandugu na wadada.
Tell me, brothers and sisters.
Abooluganda ne bannyinaze mumbuulire.
Roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Hata kama ni mmoja aseme tu.
Omwoyo gw'obujeemu, wadde omuntu omu ayogere,
If it is one, let him say it.
Roho ya uasi ni nini?
What is the spirit of rebellion?
omwoyo gw'obujeemu kye ki?
Ni mtu wa namna gani?
What type of man is he?
Muntu wa ngeri ki?
Au mimi niwaambie.
Amen. Let me tell you then.
Oba nze mbabuulire,
Ngoja hawa wazee waseme hapa.
That way, these elders, one of these elders will say it.
Luka anajua hapa.
Come here.
abakadde,
Maana huyu alifanya mengi huyu.
But this one committed so many things.
ono ye yakola bingi
Kuficha vipesa vyake kule kwenye mtaro huko.
He hid his man right under the trench.
Haya tuambie bwana.
ng'akweka ssente ze eyo mu mitali.
Okay, tell us, man.
Uasi ni nini?
What is rebellion?
Obujeemu kye ki?
Maana yake ni nini?
Kuasi maana yake halisi ni mtu ambaye ameenda kinyume na kweli ambaye anaifahamu.
Basi. Haya ndilo nijibu.
Thank you. That's the answer.
Abajeemu
Amen.
Amen.
Je, mna amani hapo mlipo?
Do you have any peace wherever you are?
mulina emirembe eyo gye muli.
Ni mtu anajua,
It's somebody who knows.
Omuntu amanyi
ni mtu anajua.
It's someone who knows.
y'omuntu amanyi
Lakini anaacha kwenda huko.
But he stops going there.
n'aleka okugenda eyo.
Soma Isaya
Read the book of Isaiah,
Tusome
30.
chapter 30.
Isaya 30.
Isaaya 3
Isaiah chapter 30. Read
Isaya 30 mlango wa 9. Kwa maana watu hawa ni waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Waambiao waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo.
Isaiah chapter 30, verse 9 to 10. That this is a rebellious people, lying children, children who will not hear the law of the Lord, who say to the seers, do not see, and to the prophets, do not prophesy to us right things. Speak to us smooth things, prophesy deceits.
Anasema tumekuja.
He says, we have come.
agamba tuzze,
Nataka tukwambie hivi we mhubiri.
We want to tell you this, you preacher.
twagala tukubuulire kino gwe mubuulizi.
Usije ukahubiri mambo ya kweli hapa.
Don't preach any truth here.
Tojja n'obuulira eby'amazima wano.
Haya mnataka nini?
Now, what do you want?
Kati mwagala ki?
Hubirini maneno yatanganyayo.
Just preach everything that deceives.
Mubuulire ebyobulimba.
Ati nitoke Mombasa mpaka huko.
That means I come from Mombasa to this place, coming to deceive you.
Nije nikudanganye hapa. Sifanyi hiyo maana sikujiokoa mwenyewe.
I cannot do that because I didn't save myself.
Nve Mombasa nzije
Nakwambia habari za Bwana Yesu.
I'm telling you about the Lord Jesus.
Ukikubali unapona jioni ya leo.
nkubuulira amawulire ga Yesu.
If you agree, you'll be healed this evening.
Bw'okkiriza owona olw'eggulo olwaleero.
Ukisadiki unapona.
If you trust, you'll be healed.
Ukikubali utapona.
Bw'okkiriza ng'owona.
If you agree, you'll be healed.
Bw'okkiriza ng'owona.
Amen.
Amen.
Amiina.
Roho ya uasi ndiyo hiyo.
That's the spirit of rebellion.
Omwoyo gw'obujeemu bwebwo.
Uone mhubiri amefunga tai.
You see the preacher wearing a tie,
Olabe omubuulizi asibye ettaayi,
Lakini kuna ndugu wawili watatu
but there are 2, 3 brothers here
naye waliwo abooluganda babiri abasatu
wanasema usije ukahubiri mambo yale ya haki.
who say, don't preach those righteous things.
bamugamba totubuulira eby'amazima,
Wewe nena maneno ya kudanganya tu.
Just speak any deceiving words.
weeyogere ebyobulimba.
Haya, nami nianze kweli.
Okay, then I start truly.
Kati nange ntandike
Unajua
Do you know?
nti omanyi
usije ukanywa sana.
Don't drink so much.
Kunywa kidogo usije ukasumbua watoto na
tojja n'onywa nnyo,
Just drink a little bit.
mke.
Don't disturb your children and your wife.
Ndio.
nywa katono oleme okuteganya
Okay, yes, yes, yes.
Sasa kesho tameenda kuombewa hapa.
abakatono.
Now tomorrow I want to be prayed for right there.
Kati awo n'okkiriza okusabirwa.
Tunasema ile kweli.
We're saying the very truth.
Twogera amazima
Maana Yesu ndiye kweli.
Because Jesus is the truth.
lwakuba Yesu ye mazima,
Na utapona kweli.
And you'll be healed out of that truth.
ate mazima ojja kuwona.
Unaposema kweli,
Whenever you say the truth,
Bw'oyogera amazima
hata shetani naye anajua hiyo ni kweli hiyo.
even the devil knows that that's the truth.
ne Setaani naye amanyi nti ago mazima.
Lakini unajificha, unadanganya.
But if you hide yourself and start deceiving,
Ne weekweka ng'olimba
Hata huyo shetani anajua.
even the devil knows it.
nga Setaani akimanyi.
Amen.
Amen.
Je, watu wa Mungu, muko
Now you people of God,
Ye abantu ba Katonda
tayari kuichukua ile kweli?
are you ready to pick up the truth?
muli beetegefu okutwala amazima.
Kuna mama mmoja hapa
There's one lady here
Waliwo maama omu wano
Malaba.
at Malaba.
e Malaba,
Alikuwa na kidonda,
She had a sore.
yalina ebbwa,
sijui huku mnahitaje,
I don't know what you call it here.
oba eno mugiyita mutya,
lakini pande ile tunaita kidonda ndugu.
We call it a permanent sore down there.
naye eri bayitibwa nti bbwa w'oluganda.
Kidonda lakini ni ndugu.
It's a sore, right? But like a brother now.
Nikataka kujua maana yake.
Ebbwa naye nga muganda wo.
I wanted to know its meaning.
Ne njagala kutegeera kitegeeza ki.
Ni kidonda kisichopona.
It's a disease, an ulcer that cannot be healed.
Sasa kimekuwa kama ndugu yako.
It has become like your sibling.
Y'ebbwa etawona ate ng'efuuka muganda wo.
Nikamwambia
Now I told her,
Ne mugamba
hakuna mtu ambaye ugonjwa ni ndugu yake.
there's nobody who has any brotherhood with that disease.
tewali omuntu alina olulwadde omulwadde.
Nikamshuhudia yule mama.
I testified to that lady.
Yuko hata saa hii.
Ne nzijulira eri mukadde oyo.
She's there even at this time.
Yuko hapo Malaba hapo.
Waali n'essaawa zino.
She's in Malaba still.
Ali awo e Malaba.
Malaba ya Kenya.
Malaba, Kenya.
E Malaba, Kenya.
Amen.
Amen.
Nikamshuhudia yule mama.
I testified to that lady.
Maama oyo ne mujulira,
Nikamwombea.
I prayed for her.
ne musabira.
Kile kidonda
That's all.
Ebbwa liri
pengine nikikwambia mimi hutaamini.
Maybe if I tell you, you won't believe it.
oluusi bwe nkubuulira nze tojja kukkiriza.
Hutaamini, lakini siku moja utakuja ambiwa hiyo mama ni huyu.
You won't believe it. But one day, I'll tell you this is the lady.
Lunaku lumu bajja kubuulira nti maama yoyo.
Kidonda kilipona kabisa.
That sore was healed completely.
Ebbwa lyawonera ddala.
Baada ya kupona hicho kidonda,
After the healing of that sore,
Oluvannyuma lw'okuwona ebbwa eryo,
kitu kama mwezi mmoja hivi,
after about 1 month,
ekintu nga mwezi gumu,
mwenyewe anafurahi
she was very happy then
mwennyini ng'alina essanyu
maana amepona.
because she's been healed.
lwakuba awonye.
Shetani akaja na nguvu zake zote,
The devil came with all his might
Setaani n'ajja n'amaanyi gayo gonna
akashika hili titi hili,
and attacked the breast.
n'akwata ebbere lye,
donda kubwa,
A very big sore again.
ebbwa ly'amaanyi,
hawezi kusimama wala
She could not stand.
nga tasobola kuyimirira,
hawezi kulala na ubavu, analala hivi
She could not sleep on one side.
tasobola kwebaka n'olubirizi,
hivi.
She was sleeping up just like that.
Nikamwambia Mungu aliyeanza atamaliza.
ng'agalamira.
I told her that God who started will finish it all.
Ne mugamba nti Katonda eyatandika ajja kumaliriza.
Mimi nataka siku moja ukija nitakuja kuonyesha.
If you come, I'll show you that lady.
Lumu bw'anaajja nja kubalaga.
Yule mama alipona, ni mzima mpaka leo,
That lady was healed. She's all right even today.
Maama oli yawona mulamu n'olwaleero,
hata ni mke wa mhubiri.
In fact, she's a preacher's wife.
ate nga mukyala wa mubuulizi.
Kweli inaokoa.
The truth saves.
Amazima galokola.
Ndio watu wanaichukia hii kweli, haitaki.
That's why people don't want the truth. They hate it.
Abantu bakyawa amazima, tebagaagala.
Wanataka adanganywe ndio watafurahi.
They want to be deceived, then become happy.
Baagala balimbibwe balyoke basanyuke.
Sasa ndugu zangu, jioni
Now then, my dear brethren,
Kati baganda bange,
ya leo
this evening,
olw'eggulo luno
tuko tayari kwenda kuomba sasa.
we are ready to pray right now.
tuli beetegefu okugenda kusaba.
Lakini umwambie Mungu, nipe roho ya kuagizika.
But just tell God, give me the commandable spirit.
Gamba Mukama akuwe omwoyo gw'okulagirirwa.
Mtu asiyeagizika,
One who cannot be commanded.
Omuntu atalagirirwa,
mtu asiyeagizika
One who cannot be commanded
omuntu atalagirirwa
hawezi kupata mazuri.
can never get any nice things.
tasobola kufuna ekirungi.
Unangoja nini?
What are you waiting for?
Na Yesu yuko tayari.
Olindirire ki?
And Jesus is quite ready.
Ate nga Yesu mwetegefu,
Na yeye ni roho.
And he's the Spirit.
Yuko hapa.
ate ye mwoyo
He's right here.
Anasema wawili watatu
ali wano.
He says 2 or 3
Agamba babiri abasatu
wako pamoja,
who are together.
bwe babeera wamu,
na ni kwa ajili ya jina langu,
And for my name's sake,
ate ku lw'erinnya lyange
lolote watakaloomba watafanyiwa.
whatever they pray for, it will be done for them.
kyonna kye banaayagalibwa banaakolerwa.
Kwa hivyo lolote jioni ya leo,
And therefore, anything this evening,
Olw'eggulo olwaleero bw'oyagala ekintu kyonna, akawungeezi k'olwaleero,
jioni ya leo, lolote tutaomba tutafanyiwa.
whatever we shall ask for, will be done for us.
kyonna kye tunaasaba tunaakikolerwa.
Mtafanyiwa ndugu zangu.
It will be done for you, my dear brethren.
Munaakolerwa abooluganda.
Mtafanyiwa, maana Mungu anataka awafanyie.
It will be done for you because God wants to do that for you.
Munaakolerwa lwakuba Katonda ayagala mukikolerwe.
Mtu wa kuagizika atapona.
Anyone who can be commanded will be healed.
Mtu wa kuagizika
Omuntu w'okulagirirwa awona.
Anyone who can be commanded
Omuntu w'okulagirirwa
ataokolewa.
will be saved.
ajja kulokolebwa.
Ataokolewa.
He will be saved.
Ajja kulokolebwa.
Ataokolewa.
He will be saved.
Ajja kulokolebwa.
Wanakwaya tuanze ili
Now let's start, choir members.
Banakwaya tutandike,
tusonge mbele za Mungu, tukaweze
So we go before God
tusembere mu maaso ga Katonda,
kuokolewa, tukaweze
and be able to be saved.
tusobole okuwona,
kuponywa.
That we may be able to be healed.
tusobole okuwonyezebwa.
Mungu yuko tayari, anataka tuponye.
God wants to heal us. He's quite ready now.
Katonda mwetegefu, ayagala tuwonya.
Roho ya kuagizika,
The spirit that can be commanded,
Omwoyo gw'okulagirirwa,
unaagizwa la Mungu. Je, unaagizika?
you are commanded by God now. Can you be commanded?
olagirwa ne Katonda onalagirirwa.
Roho ya kuagizika
The spirit that can be commanded
Omwoyo gw'okulagirirwa,
ni mtu hafanyi dhambi.
is one who doesn't commit any sin.
omuntu atakola ekibi.
Mbona ndugu zangu tuna ugonjwa wa madeni?
Then why is it that we have this disease of death?
Lwaki tulina obulwadde obw'amabanja?
Kama leo utaagizika,
If you be commanded today,
Bw'onalagirirwa olwaleero,
madeni nayo yataisha leo.
the debts will get finished today.
amabanja ganagwawo olwaleero,
Yataisha.
They'll be finished.
galagwawo.
Yesu anatafuta hata leo.
Jesus is seeking even at this moment.
Yesu anoonya n'olwaleero.
Mungu yuko tayari hata leo.
God is quite ready even today.
Katonda mwetegefu n'olwaleero.
Je, watu wa Mungu mko tayari?
Now, you people of God, are you ready?
Abantu ba Katonda muli beetegefu.
Yesu anataka aanze kazi jioni ya leo maishani mwako.
Jesus wants to do some work in you this evening.
Yesu ayagala kukola emirimu mu ggwe,
Anataka kufanya kitu maishani mwako.
He wants to do something in your life.
ayagala kukola ekintu mu ggwe.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let's not bow our head.
Ffenna tuvuuname.
Nami nitaomba.
And I shall pray.
Nange nja kusaba.
Na ombi hili
And this prayer,
Okusaba kuno
ninapotamka,
whenever I'm uttering,
bwe njatula,
fuatilia.
just following.
goberera.
Baba wa mbinguni,
Heavenly Father,
ninakushukuru siku ya leo
I thank you for this day
kunileta mbele zako.
to bring me in front of you.
Mimi nisiyestahili,
Me who doesn't deserve.
Bwana umenileta mbele yako.
Lord, you brought me before you.
Niseme nini Mungu mbele zako?
What shall I say, God, before you?
Mtu nisiyefaa mimi,
What is completely useless?
mtu muasi mimi,
Such a rebel as I am.
umwambie Mungu nisamehe.
Tell God, forgive me.
Nashukuru Mungu Baba,
I thank you, God the Father.
pokea maombi yangu,
Receive my prayers.
pokea maombi yangu,
Receive my prayers.
pokea maombi yangu.
Receive my prayers.
Mimi ni muasi,
I am a rebel.
unisamehe dhambi hiyo,
Forgive me of that sin.
uniponye dhambi hiyo
Heal me of that sin.
kutoka siku ya leo, kutoka siku ya leo.
From this day. From this day.
Je, unaumwa na mbavu?
Do you have any pains on your chest?
Je, unaumwa na mgongo?
Do you have any pains on your back?
Lumizibwa n'omugongo.
Mwambie Mungu nisamehe,
Just tell God, forgive me.
ni mukosa mbele yako.
I'm a transgressor before you.
Nashukuru Baba kuniponya
I thank you, Father, for healing me.
roho ya uasi, roho ya uasi.
The spirit of rebellion. The spirit of rebellion.
Nashukuru kwa huo msamaha
I thank you for that forgiveness.
katika jina la Yesu
In the name of Jesus,
Mwokozi wetu.
our Savior.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Sasa ndugu zangu,
Now, then, my dear brethren,
Kati abooluganda,
mimi naenda kuomba,
I'm going to pray.
nze ŋŋenda kusaba,
naenda kuomba
I'm going to pray now.
ŋŋenda kusaba,
na nitaomba na nyinyi,
I'll pray for you.
ŋŋenda kubasabira
halafu sisi sote
And then all of us,
ffenna
baada ya mimi kuomba,
after my prayer,
oluvannyuma lw'okusaba.
halafu nyinyi nanyi,
and then you too,
Kati nammwe
kila mtu kwa kinywa chake,
each one with his own mouth,
buli kinoomu n'akamwa ke,
kila mtu kwa kinywa chake,
everyone by his own mouth,
buli kinoomu n'akamwa ke,
uzungumuze na Mungu macho kwa macho, yani
you talk to God face to face.
yogera ne Katonda
moyoni mwako
That means in your heart.
maaso ku maaso mu mwoyo gwo,
umwambie Mungu nisamehe.
Just tell God, forgive me.
ogambe Katonda nsonyiwa.
Naenda kuomba,
I'm going to pray.
Ŋŋenda kusaba
halafu sote baadaye tutaomba sote.
And then after that, all of us will pray.
ffenna oluvannyuma tusabe.
Baba Mungu, ninakushukuru jioni ya leo umetuleta pamoja. Una haja na kila mmoja aliyekusanyika mahala hapa kwa ajili ya jina lako. Baba, ninakushukuru, naamini waenda kutenda jambo jipya katika roho za watu wako Baba, maana wamekusanyika mahala hapa na ni kwa ajili ya jina lako. Wako hapa kwa sababu ya jina lako Baba. Ninakusihi ukanyoshe mkono Baba wa mbinguni, angalia Bwana yule ndugu na yule dada anaugua magonjwa ya asima na udhaifu wa kila aina. Yesu, wewe ulisema utaponya magonjwa na udhaifu na maradhi yote. Bwana, ulisema utafanya hivyo. Baba, ninakuomba, umeona matatizo yaliyo ndani ya mili ya watu wako Baba, nakusihi Bwana ukaponye pigo hilo Baba, ukaponye kila udhaifu kuanzia sasa. Baba, ninakushukuru, naamini watia uzima, naamini watia amani, naamini wafungua kila roho iliyofungika. Baba, ni asante maana waenda kuponya. Baba, hurumia watu wako, rehema zako Baba zishuke juu ya watu wako Bwana, neema yako na ishuke juu yao Baba. Ni asante maana unaendelea kufanya hivyo. Sasa ndugu
Now then, my dear brethren,
zangu, mjue wewe mwenyewe
Abooluganda,
you should know it yourself
kwa kinywa chako
otegere gwe kennyini
by your own mouth.
umwambie Mungu,
n'akamwako, ogambe Katonda
Tell God, forgive me.
unisamehe, mimi ni mtu
onsonyiwe,
I'm a man with a spirit of rebellion.
mwenye roho ya kuasi. Hebu tumuombe Mungu sote,
alina omwoyo gw'obujeemu.
Let's pray to God, all of us now.
kila mtu amwombe Mungu sasa.
Each one of us to pray to God.
Umwambie Baba, nisamehe roho ya uasi,
You say, Father, forgive me from the spirit of rebellion.
roho ya uasi.
The spirit of rebellion.
Bwana ponya watu wako, Bwana ponya watu wako, Bwana tia uzima watu wako.
Oh Lord, heal your people. Heal your people, Lord. Put in life to your people.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Tia uzima, tia uzima Bwana Yesu, tia uzima Bwana Yesu, tia uzima Bwana Yesu. Oh, haleluya! Kulilia mfalme, tukuza mfalme. Baba, ninakusihi Baba, nakushukuru. Angalia magonjwa Angalia shida zilizo katika watu wako Bwana. Ninakuomba mfalme wa ajabu. Hey Yesu mwana wa Mungu. Hey Yesu mwana wa Mungu. Kulilia mfalme wa ajabu. Nakuita Bwana. Nakuita Bwana Yesu. Nakuita Bwana Yesu. Nakuita Bwana Yesu. Nakuita Bwana Yesu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Nakuita Bwana Yesu. Nakuita Bwana Yesu. Nakuita Bwana Yesu. Ponya, okoa watu wako Bwana. Okoa watu wako Bwana Yesu. Oh mfalme wa ajabu. Oh mfalme wa ajabu. Oh mfalme wa ajabu. Oh mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Tia uzima. Tia uzima Bwana. Tia uzima Bwana. Tia uzima Bwana. Kwa watu wako Bwana. Kwa watu wako Yesu. Tia uzima Bwana. Tia uzima Yesu mwana wa Mungu. Kwa watu wako Bwana. Tia uzima Bwana.